Qala al-Imam Shatibi rahimahullah, al-Imam Shatibi anasema ma sannahu wulatul amri min ba'di an-nabi sallallahu alayhi wasallama fa huwa sunna la bid'ata fihi albatta wa in lam yu'lam fi kitabillah wala sunnati nabiyhi sallallahu alayhi wasallam nassun alayhi ala al-khusus faqad jaa ma yadullu alayhi fil jumla wa dhalika nassu hadithi al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu haythu qala fihi alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajib wa iyyakum wa muhdathatil umur. Al-Imam Shatibi anasema ma sannahu wulatul amr, walichokisunisha viongozi, wulatul amr, viongozi wa dini, walichokisema, walichokifanya kwamba kama ni dini, anasema fahuwa sunna, kitu hicho ni sunna, ni dini, ni sunna. Yani walichokisema maswahaba, walichokisema au walichokifanya, hicho usiwe na shaka nacho, fahuwa sunna, kitu hicho ni nini? Ni sunna. La bid'ata fihi albatta, hakiwezi katu kikawa ni bid'a kabisa, hakiwezi kikawa ni bid'a kabisa. Wa illam yu'lamu fi kitabillah, hata kama hakifahamiki kitu hicho katika kitabu cha Allah, lakini jua kwamba hiyo ni sunna. Wala sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallama, na hata kama hakifahamiki katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna nasun alaihi ala alkhusus, hakuna nasi maalumu ambayo imezungumzia kitu hicho. Hata kama hujaona nasu ambayo inazungumzia kitu hicho, hiyo jua kwamba ni nini? Ni sunna. Kwa nini? Pale nyuma la bid'ata fihi bad, hawawezi wakazua. Kwa nini? Faqad jaa ma yadullu alayhi fil jumla, kumekuja sunna zinazofahamisha kwamba jambo hilo ni sunna kwa ujumla. Wadhalika nassun hadithi Irbad bin Sariya, na hilo ni kupitia nasu ya hadithi ya Irbad bin Sariya, hadithi maarufu radhiyallahu anhu, haithu qala fi, amesema ndani yake katika hadithi hiyo, ni hadithi ndefu lakini ameleta kipande chake. Alisema fa alaikum bisunnati, lazimianeni na mwenendo wangu. Nani anasema maneno haya? Jamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akarudi akasema wa sunnatil khulafa'ir rashidin almahdiyin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Ina maana anakusudia karne yake na ya maswahaba na waliokuja baada ya maswahaba. Tamassaku biha, shikamaneni na mambo hayo. Na tamassaku biha, shikamaneni na suna hiyo. Wa'adhu alaiha bin nawajib, na ng'ateni suna hizo, ng'ateni kwa kutumia meno ya pembeni, sababu haya hayana nguvu. Tumieni yale ya pembeni, yani mushike kweli kweli, msiachie mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa waongofu. Wa iyyakum wa muhdathatul umur, na jiepusheni na mambo yenye kuzuka. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya kauli ya Imamu Shatibi kwamba hii ndio hadithi imekuja kiujumla kwamba walioyafanya hawa mabwana wakubwa masalafu swaleh wakakiingiza katika dini, hata kama wewe hujakiona kwenye kitabu cha Allah wala sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini fahamu kwamba hiyo ni sunna.
Kwa sababu ya ujumla wa hii hadithi, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin. Usipate tabu, jua kwamba hii ni sunna na ifanyie kazi. Faqarana alayhi salatu wassalamu kama tara sunnata alkhulafai arrashidina bisunnatihi, akasema akaambatanisha. Faqarana alayhi salatu wassalam, akaambatanisha Mtume swala na salamu zimuendee, kama tara, kama ulivyoona hapo juu, sunnata alkhulafai rashidin, mwenendo wa makhalifa waongofu, bisunnatihi, na mwenendo wake, akaambatanisha pahala pamoja. Wa inna min ittibai sunnatihi ittiba'u sunnatihim, miongoni mwa kufuata mwenendo wake ni kufuata mwenendo wao. Hao nani? Hao maswahaba. Kwa nini? Kwa sababu umeambatanishwa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin. Wao inajulikana, wasomi wa lugha ya Kiarabu wanajua wao inafanya kazi gani. Wao yani yufidu la yufidu at-tartib, kwamba inafidisha kwamba hiki kinachozungumziwa mbele ndio hichi cha nyuma katika hukumu, hakina tofauti. Kwa hiyo kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama au kufuata mwenendo wa makhalifa wake waongofu ndio kufuata mwenendo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna tofauti. Wa innal muhdathati khilafu dhalika, na hakika mambo yenye kuzuka ni kinyume na hilo la kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kufuata mwenendo wa makhalifa waongofu. Kwa hiyo lazima sasa sisi tuangalie hii dini, tusipelekwe pelekwe. Lazima uangalie wewe unasoma vitu kama hivi kwamba hili jambo naloambiwa nilifanye, ima kwenye mkusanyiko wetu kalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wewe usifuate tu, ni mradi bwana aliyeniambia ni kiongozi wangu wa dini. La, la hakadha la turadul ibil, aliniambia bwana ni shekhe fulani bwana. Hapana, usifanye hivyo. Lazima uangalie kwamba hili jambo hili ambalo tuambiwa sisi tulifanye limo katika dini, alimelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wamelifanya makhalifa wake waongofu. Je, wale zile karne bora zililifanya? Ndio maana ya kufuata manhaji salafi jamani. Wewe sasa usiwe tu wewe unafuata tu bwana, maadamu umeambiwa bwana mdiru kasema bwana, sijui katibu kasema, ala, twende hivyo. Hii ni dini, sio dili. Hii ni nini? Ni dini, sio dili. Kwa hiyo ndio maana ya maneno ya Ibn Sirin kwamba makanu ya tulikuwa watu hawaulizi sanadi. Ilikuwa zama za Mtume watu hatuulizi asanad, lakini zilipokuja fitna, angalia zama za Ibn Sirin, anasema zilipokuja fitna kwamba dini pameingia mapote mbalimbali, kila mmoja anatoa fatwa, kila mmoja na yeye anadai analingania kwenye dini. Zama zilipoingia fitna, ikawa sasa hatumkubali mtu hivi hivi. Akituletea jambo kwamba bwana kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamwambia hapana, samulana rijalakum, hebu tutajie hao wapokezi tuwajue kwanza. Sio kwamba tukubali kubali tu hivi hivi. Samulana rijalakum, hebu tutajie kwanza wapokezi wenu, tuwapime kwenye mizani ya kisheria kwamba kweli wanastahiki sisi tupokee kutoka kwa hayo maneno.
Hakadha salafi, natakiwa uwe hivyo. Sio unachukua chukua tu. Wewe ukiambiwa tu maadamu ni kiongozi wako unamkubalia, la, lazima uangalie, je, hili jambo lipo kwenye sheria au halipo? Ndio maana nasema wal muhdathati khilafu dhalik, na mambo yaliyozuka ni kinyume na hivyo. Laisat minha fi shay'in, yani hayamo katika hizo suna za mtume wala za makhalifa wake waongofu kabisa, hayamo, hayawi katika hayo. Liannahum radiyallahu anhum fima sannauhu, kwa sababu wao radhi za Allah ziwaendee. Liannahum, kwa sababu wao radiyallahu anhum, radhi za Allah ziwaendee, fima sannau, katika yale walioyasunisha, kwamba waliosema kwamba ni sunna. Imma muttabiuna lisunnati nabiyihim alayhi salatu wassalam nafsiha, ima wanafuata sunna ya mtume wao zenyewe, yani wanafuata mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam wenyewe, yani ule mwenendo, yale maneno hayo wanafuata maneno yake na vitendo vyake vyenyewe kama vitendo vyake. Wa imma muttabiuna lima fahimu min sunnatihi sallallahu alaihi wasallam fil jumla. Ima sasa ima wawe wanafuata kile walichokifahamu min sunnatihi sallallahu alaihi wasallam fil jumla, katika sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam katika ujumla. Kwa hiyo hawa si rahisi wao kuwa wakosee, si rahisi wao wakosee makhalifa waongofu au zile karne tatu bora. Ndio wanasema kwamba imma muttabiuna li sunnati nabiyihim alayhi salatu wasalam nafsiha, ima wawe wanachokifanya wale au walichokisema kwamba ni sunna, ima wawe wanafuata sunna za mtume wao zenyewe kama zenyewe. Wa imma muttabiuna lima fahimu, ima wawe wanafuata walichokifahamu min sunnatihi sallallahu alaihi wasallam fil jumla, katika sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ujumla. Watafsili ala wajhin yakhfa ala ghairihim mithla, na ima wawe wana ufafanuzi ambao unafichikana kwa wengine, mfano wa ufafanuzi huo. Sisi kadri tunavyokuwa tuna ufahamu katika dini hii hatuwezi tukawakuta wao. Sasa ndio maana tunaambiwa dini yetu tuwafuate wao. Watafsiri wanaweza wakawa wao wana ufafanuzi katika hadithi ya mtume au aya, kauli ya Allah tabaraka wa taala, kwa njia ambayo ala wajhi, kwa njia ambayo yakhfa ala ghairihim, inafichikana kwa wengine, mithlahu, ufafanuzi huo. Yani wao wana ufafanuzi ambao wanaweza wakatoa ufafanuzi ambao mimi na wewe hatuujui ufafanuzi huo, au mimi na yule hatuujui ufafanuzi huo. Kwa hiyo ndiyo maana tunasisitizwa kwamba tufuate mwenendo wao. Wao hawawezi wakakwama katika jambo la dini kabisa kabisa, katu kabisa. Wakikwama katika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuzijua kiundani zaidi, yani wao, yani kwa kifupi kwamba wao wanaweza wakatoa ufafanuzi yani wa aya, ufafanuzi ambao mimi na wewe hatujui. Wanaweza wakatoa ufafanuzi wa hadithi, ufafanuzi ambao ukatufumbua sisi, ambao sisi na wewe tungehangaika hapa tusingeujua. Kwa hiyo kuna kila hali, kuna kila haja sisi kuwafuata wao, mwenendo wao, yani mafunzo yao, mwenendo wao. Hatuwezi tukasema sisi bwana sisi hatuhitajia mafunzo yao, ufahamu tuliokuwa nao sisi unatutosha. Haiwezekani kabisa.
Sisi ni iyalun ilaihim, tufanye tufanyavyo, lakini tunahitajia ufahamu wa wema waliotangulia. Anasema la zaida ala dhalika, hakuna ziada juu ya hilo. Ufafanuzi ambao utapatikana kwa maswahaba au kwa waliokuja baada ya maswahaba, hutopata tena ufafanuzi zaidi juu ya hao. Upate ufafanuzi kwa nani tena? Labda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai. Lakini ukipata ufafanuzi kama ni aya imekutatiza kutoka kwa maswahaba, hakuna ufafanuzi zaidi ya maswahaba. Ukipata ufafanuzi kutoka kwa maswahaba, ima ni hadithi imekutatiza, basi shikamana na huo huo. Maana akasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidina almahdiyin, lazimianeni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa waongofu. Tayib. Kisha akasema fa kullu shay'in min umuri din, kila kitu katika mambo ya dini. Sasa kila kitu tunaambiwa sisi fa kullu shay'in min umuri din, kila kitu katika mambo ya dini. Undhuru manhaja salafi fi, tizama manhaji ya wema waliotangulia ndani yake. Usipate tabu. Wala taati biandhima min indika, wala usilete mipangilio mingine kutoka akilini mwako. Wala taati biandhima, wala usilete nidhamu nyingine au mipangilio mingine min indika, kutoka kwako wewe mwenyewe, au ghairika, au kutoka kwa mwingine. Hata kama awe ni shehe wako. Wewe angalia manhaji salafi inasema nini, wema waliotangulia walisema nini katika jambo hili. Je, wema walitangulia walikuwa wakoje katika hii hali tuliyokuwa nayo? Je, walifanya hili analoniambia shehe tulifanye? Hili analoniambia mudiri tulifanye? Wema waliotangulia walilifanya? Angalia. Ndio maana nasema kwamba au ghairika, au mtu mwingine. Usichukue ufahamu, usitosheke na ufahamu wako wewe mwenyewe, au ghairika, au ufahamu wa mtu mwingine. Wa innama yanbaghi an tandhura manhaja salafi fi jami'il umur, hakika hapana vingine, inatakikana wewe uangalie manhaji salaf katika mambo yote. Maadamu ni mambo ya dini, yote yaangalie. Hakuna jambo dogo katika dini. Katika dini hakuna jambo dogo. Na ndio maana utakuta sisi twakwama katika mambo yetu ya dini kwa sababu ya kutofuata manhaji salaf, kwa sababu ya kutoangalia wema waliotangulia wamepitaje mapito, katika mapito haya. Hii hali tuliyokuwa nayo, je, ni ya wema waliotangulia? Tuangalie. Kwa hiyo anasema wa inna ma yanbaghi, hakika hapana vingine inatakikana antandhura manhaja salaf, uangalie manhaji ya wema waliotangulia fi jami'il umur, katika mambo yote. Kisha akataja unwani muhimu sana, akasema al-usulul adhima, misingi mikubwa, allati yaqumu alaiha manhaju salafi, ambayo manhaji salafi inasimama kwenye misingi hiyo. Al-usulul adhima, misingi mikubwa, allati yaqumu alaiha manhaju salafi, ambayo inasimama kwenye misingi hiyo manhaji salafi. Yaqumu almanhaju salafi ala thalathati usulin, manhaji salaf inasimama kwenye misingi mitatu.
Misingi mitatu. Al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza, tahqiqul ubudiyyatu lillahi wahda, kuhakiki ibada ya Allah tabaraka wa taala, kwamba kuhakikisha kwamba anayeelekezewa ibada ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Haelekezewi malaika miongoni mwa malaika kama tulivyosoma juzi kwenye usulu thalatha, haelekezewi kinyamkela fulani, haelekezewi malaika au mtume, haelekezewi ibada aliyezikwa kwenye kaburi. Anayeelekezewa ibada ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Huu ndio msingi wa kwanza ambao manhaji salafi inasimama kwenye msingi huu. Bittibai alkitabi was sunna, kwa kufuata kitabu na sunna, wifqa salafi salih, kwa mujibu wa wema waliotangulia. Fana'budu Allaha wahdahu bima jaa fil Qur'ani wa ahadithi nabii sallallahu alaihi wasallam wifqa fahami salafi salih. Yatakikana sisi tumwabudu Allah peke yake bima jaa fil Qur'an, kupitia kwa kile kilichokuja kwenye Qur'an, wa ahadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, na suna za mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si kwa ufahamu wetu, wifqa fahami salafi salih, kwa ufahamu wa wema waja wema waliotangulia. Lianna salafa humu alladhina ta'allamu alqur'ana wal ahaditha anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu waja wema waliotangulia ndio ambao wameisoma Qur'ani, wamejifundisha Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi wasoma kutoka kwa mashehe, wao wamesoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sasa iko haja sisi tuangalie wao. Fa'alimu muradahu sallallahu alaihi wasallama fiha, wakajua makusudio ya hiyo Qur'ani na hizo suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni taraktu fikum shay'ain lan tadhillu ba'dahuma kitabullah wa sunnati walan yatafarraqa hatta yarida alayya alhawd. Rawahu ad-Daraqutni wal Baihaqi wa ghayruhuma. Abu Huraira anasimulia hadithi hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inni kad taraktu fikum shay'ain, mimi nimekuachieni vitu viwili. Inni kad taraktu fikum shay'ain, mimi nimekuachieni vitu viwili. Lan tadhillu ba'dahuma, hamtopotea baada ya vitu viwili hivyo. Yani mkishikamana na vitu viwili hivyo hamtopotea. Kitabullahi, cha kwanza ni kitabu cha Allah, wa sunnati, na mwenendo wangu na sunna zangu. Walan yatafarraqa hatta yarida alayya haudhi, havitofarikiana au walan yatafarraqa, hawatofarikiana, yani watu hawafarikiani na vitu viwili hivyo, yani hawatoacha kufarikiana na vitu viwili hivyo, hatta yarida alayya haudhi, mpaka wataenda waje kunywa katika birika langu, yani birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao wataacha kufarikiana na viwili hivyo, yani kitabu cha Allah na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiendelea hivyo mpaka siku ya Kiyama, watakwenda kunywa katika birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam maji. Rawahu Daraqutni wal Baihaqi wa ghayruhuma. Kwa hiyo huu ndio msingi wa kwanza, tahqiqul ubudiyya lillahi wahdahu, kuhakikisha kwamba ibada anaelekezewa Allah tabaraka wa taala. Na msingi wa pili, luzumul jamaa, kulazimiana na jamaa. Luzumul jamaa, kulazimiana na nini? Na jamaa. Wasam'i, na usikivu. Wataa, na kutii. Liulati lumuri, liulati al-amri, na wale ambao ni viongozi wetu. Liulati al-amri, na wale ambao wana mamlaka kwetu sisi. Luzumul jamaa, kulazimiana na jamaa. Wasami wataa, na usikivu na utiifu. Liulati al-amri, kwa viongozi. Na viongozi hapa kama tulivyosema kule nyuma, wanaingia viongozi wa dini, jambo ambalo ni mtihani kwa Waislamu wa leo hii, hawana usikivu kwa viongozi wa dini. Lazima tubadilike Waislamu, tuwe na usikivu kwa viongozi wa dini. Na ukifa humtii kiongozi, pakadi wewe umekufa kifo cha kijinga, umekufa kibudu kama wewe humsikilizi kiongozi wako, na awe ni kiongozi wa dini au kiongozi wa serikali, wote wanaingia kwamba wanatakiwa wasikilizwe. Umekufa kifo cha kibudu kabisa kama wewe humsikilizi kiongozi wako. Leo hii watu wamekuwa na manhaji za kikhawarij za kutoka kwenye twaa ya viongozi wao. Anaambiwa na shehe wake yuko juu, si katika manhaji salaf, na wengine maal asafi ni masalaf, lakini hamsikilizi kiongozi wake. Kiongozi anasema twendeni kulia, yeye anasema a kushoto bwana. Si katika manhaji salaf. Kiongozi wake anamwambia bwana, jambo fulani nataka lifanyike kadha kadha, bwana bwana mimi achana na mimi bwana. Kama ni hapa msikitini kwako siji bwana. Huu ni ukhawariji. Huu ni ukhawariji jamani. Ukhawariji si kushika tu silaha ukaenda msituni ukafanya mazoezi. Ukhawariji si kulipua tu sehemu ambazo ukaua watu ambao hawana hatia. Hata huu pia unaingia katika ukhawariji. Mtu akawa hamsikilizi kiongozi wake, ima wa serikali au wa dini, huyo ni khawariji. Fasalafiyuna yalzamuna aljamaa, masalafi wanalazimiana na jamaa. Wayahfadhuna huquqa ulati al-umur, na wanahifadhi haki za viongozi wao. Wa in dhalamu, hata kama wadhulumiwe, hata kama hao viongozi wao wanafanya dhulma, masalafi wanahifadhi haki zao. Chukulia sasa kwamba huyo kiongozi wewe hakutendei haki, lakini wewe huna haki ya kutoka katika toa yake. Hata kama yeye anafanya dhulma, usimlipizie. Bwana yeye, mbona yeye akafanya hivi bwana? Sasa huo ndio ukhawariji. Mbona bwana akimwaga mboga na mimi namwaga chakula bwana. Huo ni ukhawariji. Na watu wengi, Waislamu wengi wako hivyo, wana fikra za kikhawariji. Nasema wa in dhalamu, hata kama wao wanafanya dhulma na wewe usifanye dhulma. Fala yakhrujuna alaihim bilqawli wala alfi'li, hawatoki kwenye twaa ya viongozi wao kwa kauli wala kwa vitendo, hawatoki.
Hawatoki kwenye twaa ya viongozi wao kwa kauli, bwana hatutaki bwana, au kueneza maneno ima kwenye mitandao kuwashajiisha watu, kuwahamasisha watu watoke kwenye twaa ya viongozi wao, kama wanavyofanya baadhi ya watu leo hii kwenye mitandao hii, kwenye WhatsApp, Instagram, kuwashajiisha watu kwamba mara nyingine tugomee uchaguzi, mara nyingine Oktoba 29 tutoke, kuwashajiisha maandamano. Huu ndio ukhawariji. Sasa masalafi hawafanyi hivyo. Katika msingi mama wa masalafi ni usikivu na utiifu kwa viongozi wao, wawe ni viongozi wa dini au viongozi wa serikali. Wameambiwa watoke wakapige kura, hivyo wanasikiliza viongozi wao. Wameambiwa marufuku maandamano, wanatulia. Masalafi ndio walivyo. Watu wakimaliza uchaguzi watulie majumbani kwao, wanafanya hivyo. Hivi ndio jambo la masalafi wako hivyo. As-sam'u wat-ta'a, usikivu na utiifu liulati al-amri, kwa viongozi wao. Wala al-fi'l, wala hawatoki kwenye toa ya viongozi wao kwa vitendo, kwamba sasa wanatoka wanaandamana, hatumta. Masalafi hawafanyi hivyo. Na ukimuona mtu anafikira hizo, huyo si salafi, huyo ni khariji. Ana fikra za kikhawariji. Wala salafi huwezi hata kumsikia yeye katika mazungumzo yake anawatwani viongozi, anaitwani serikali. La, bwana hii serikali bwana hii hii serikali bwana imefanya kadha kadha bwana, angalia bwana vitu vimepanda bei. Ukimuona mtu anatoa maneno kama hayo, huyo sio salafi. Salafi hana tabia hiyo. Kwa nini? Salafi amesoma, anajua kwamba mara nyingi kutokana na matendo yenu mnapewa kiongozi anayestahiki na matendo yenu mabaya mnayoyafanya. Sasa nyinyi mmeacha kitabu na sunna, mmeacha mwenendo wa wema waliotangulia, alafu mnataka mpate kiongozi mzuri. Inawezekana? Lazima mpate kiongozi ambaye mtapata tabu kwenye afya, mtapata tabu kiuchumi, hamwezi mkapata kiongozi mzuri. Kwa hiyo msimlaumu kiongozi, jilaumuni nyinyi wenyewe, kwa sababu Allah amewapa kulingana na nyinyi mlivyo. Kwa hiyo masalafi ndio maana utakuta hawalalamiki. Kwa nini? Kwa sababu wanajua haya bima kasabati aidina, tumepata haya, huyu kiongozi tuliyompewa ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na